Kule na waandishi wote
Jamani waandishi, naomba mtufuate. Leo sisi ndio tutakuwa tunazungumza hapa.
kwa ajili ya kuna nini?
Kabla tujaenda kwa Muheza.
Tunaomba kama kuna uwezekano mtuwekee hizo nani sweet tuweze kuna nini?
Jamani, tupo Dr. Sweet kama tulivyowaambia, na sisi ndio mabalozi hapa halali ndani ya hili jengo.
Ice cream za kila aina. Hebu nionjeshe hiyo hapo.
Niekee zote na biskuti.
Hawezi kuweka vyote nawe.
Vyote. Bwana, mnamuona hapa kasimama ni balozi na ndio nipo naonja hapa kama ifuatavyo.
Hii inaitwaje?
Wewe mbona kasa unanionjesha? Huyu hiyo huyo mpe huyu.
Familia onja hii.
Ana ugonjwa wa kisukari, hiyo mpe huyu. Ana kisukari, ana pressure.
Unaweza ukanikubalia kidogo nikatembea tena wewe.
We, niweke mimi hapa.
Hii unasema ni ice cream inaweza for the first time unaipata ndani ya Sweet.
Uzuri hapa una test kabla hujachukua oda yako, hujaipackage una test. Unapotest unasema hiki kinafaa au hakifai.
Nyingine
Ukiona kinafaa unalipia unachukua. Na uzuri hapo unaweza kuja na familia yako. Wewe juu una shop, unaacha watoto hapa kwenye viti, kuna sehemu za kupumzika watoto.
wanakula.
Wewe una shop zako, ukishuka hapo unaondoka zako taratibu, hautoki jasho. Waandishi mnaona wenyewe mpopoa eh? Mmepoa.
Hii inaitwa cappuccino. Tulia.
Ya kwangu wapi?
Ya kwako vipi? Njoo tutangaze huku. Hii inaitwa cappuccino hii.
Wewe utatengeneza sumu, unakula mno, utatengeneza sumu.
Tamu sana.
Kwa sababu vitu anavyokula, amekula ambayo ya mtu mwenye kisukari. Anakula cappuccino. Unapoenda unatengeneza bomu.
Naomba hiyo ya kijani. Kuna ice cream ya kijani.
Naomba oya, naomba mniheshimu, hiyo msimpe, mtamuua.
Dr. Sweet. Naomba hiyo ya kijani, usimsikize mimi ndio nimemuita hapo.
Usio kampa wewe. Ni mzigo wangu. Shauri yako. Akaya jue hilo. Mzigo wangu wapi?
Akupe yupi hapo?
Mimi nimechagua tatu hizi. Na hii hapo hiyo.
Na
Inaitwa mavu mavu.
mimi soma hapo. Inaitwa
Mavu mavu.
Poki poki.
Sasa ndio popo ndio mavu mavu kwa kizungu. Mov mov kwa kizungu, pok pok kwa Kiswahili, mov mov kwa kizungu.
Niwekee hiyo.
Wewe tia basi, unaongea mno.
Ndugu mbona una utupi?
Eti yaani unaongea mno. Ambao mnaita pok pak pak.
So move pok pok.
Pok pok.
Poki poki, poki poki.
Hii pok pok. Umeona sasa hii vanilla unachanganya na pok pok hivi zinavuliwa, njoo nikuonyeshe namna ya kula.
Vanilla.
Unachanganya hivi, ukishachanganya.
Anaangusha kwenye kaa. Jamaa ameshika na
Umeona? Ukishachanganya umeona una test. There you go.
very nice.
Kabisa.
Nani?
Na kwenye harusi tutamuita.
Hatakwi, hatakwi.
Maneno yako washarudiana kwa taifa yako.
Hatakwi.
Nakwambia washarudiana. Siri nakwambia mimi hapa nimeongea na Kajala.
Hatakwi. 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 Hatakwi.
Kajala break hazishiki pale.
Bwana,
Hiyo siri nakuibia, Kajala break hazishiki.
nilichogundua Kirandage hatakwi.
Mmeona Dr. Sweet, Mheshimiwa wa Muheza anachukua kwa sababu ya familia.
Mheshimiwa,
Wa Muheza anachukua kwa sababu ya familia. Umeionaje wanasema Dr. Sweet na una test, umezionaje test zao sasa?
Kali, unyama kabisa.
Unyama.
Na unyama mkali kabisa.
Unawaambiaje wane familia? Watu wengi tuna watoto, tunakosa sehemu za kazi zenye stara. Unawaambiaje watu familia wakiwa wanakuja kwenye jengo la Salamanda?
Hii ndo sehemu yao, hii ndo sehemu yao. Uzuri wa Salamanda kuna maduka, unaweza mama akaja akashopu vitu vyake.
wakati watoto wanaendelea kula kuenjoy hapo.
Kijana mkubwa mkubwa akashopu vitu vyake, baba akashopu vitu vyake, wakati watoto wamekaa hapa wanapiga zao ice cream. Yaani kama hapa Salamanda pamekamilika hivi sasa hivi.
Mashaallah. Wanasema full package watoto wa mjini.
Full package sasa hivi.
Na mimi
Usimwangushie na ni kiongozi ice cream na kujua.
ni miongoni mwa watu ambao najua ndoto zake za anapoelekea na alipotoka.
Mbona unataka kumwangushia yule?
Siwezi kumuunganishia hata nikimchafua hivi, hawezi kunifanya kitu. Muulize mbunge huyu hapa, kwani nakuuliza nani?
Umchafue.
Hata nimchafue, najua anapoelekea na alipotoka. Muulize huyu hapa kama anadanganya.
Ya basi sawa.
Lakini leo tumekurudisha kwenye line, kwa hiyo uko vizuri.
Nipo vizuri eh? Kabisa. Nimshukuru Bwana FA miongoni mwa vijana ambao waliosimama kidete kuhakikisha hapana wewe hamna ulichofanya wewe Zamwamwa.
Mimi pia. Mimi nimekuombea radhi. Nimekuombea radhi.
Bwana, naomba nimshukuru Mwana FA alikaa kidete na mkurugenzi masaa matatu amekaa na Ghalib, wamekaa wanabishana, anasema hapana, Mwijaku ni kijana anatakiwa tuwe naye, ni Mtanzania na amepambana mpaka mwisho.
Nimekuombea radhi.
Leo rasmi nimerudi ndani ya Salamanda Tower na taradadi huku Silent, huku GSM, huku Dr.
Huku GSM, huku Dr.
Sweet, na Redemka mpaka chini.
City.
Tumbo linampa shida ndugu yangu.
Nani?
Hela ni hela tu.
Unazungumzia mambo ya hela tena, kwenye hela kuna nini?
Eti wewe ni mifuko ilivyojaa.
Nataka nikuhakikishie Mwijaku kwenye hela. Situko hapo. Mtaona. Yaani Kirandage Kila ndaga ataona suti tu inapepea.
Nichukue nafasi hii nimwambie kabisa Kajala, hapa ndio sehemu ambayo siku ya kwanza rasmi baada ya wakiamua kuweka wazi mahusiano yao ndio tutakuja hapa, tutakata keki, tutakula ice cream.
Yeah. Yeah. Na mimi nataka nimwambie Kajala
Mimi nimpongeze Kajala, amekuwa na busara sana, ni mtu mwenye eva, anaelewa nini anafanya, amekuwa hayupo.
akijichanganya kurudi Kajala, kitakachomkuta kirudi
Wewe unataka yule aishi kuwa single, manake humtakii mema wewe.
nani?
Wewe humtakii mema Kajala.
Wewe unajuaje Kajala ni single?
Sasa kama unapambana Kajala suri, basi nenda wewe kwa HarmoniZe.
Wewe unajuaje Kajala ni single? Wewe unajua Kajala ni single?
Wewe unapambana mwanamke mwenzio.
Wewe unajua Kajala ni single?
Sasa kwa nini hutaki arudi kwa mwenzie?
Sasa na wewe kwa nini unamlazimisha? Si uende wewe.
Wanapendana. Wewe ndio hutaki ndio uende, wale wanapendana.
Nenda wewe. Nasema hivi.
Mimi nimpongeze Kajala, wallahi Kajala umefanya kitu kubwa sana. Kurudi.
Kajala usirudi.
Amesharudi.
Mchongo ile iko sawa.
Ana ipo boda, ipo nani?
Nini?
Mbeya gari.
Ile gari.
Ishavuka Mbeya.
Amna ile gari.
Basi amemtuma mtu aeke akaeke nani plate number namba 1 Kajala ili abembeleze.
Imeshavuka Mbeya. Kama rais nenda, kama rais naye nenda kaeke.
Ah bwana, hapana.
Kama rais naye kaeke.
Mtajiri cockroach.
Ile gari silikuwaga Mwanza ile.
Gari
Haijakuwa Mwanza. Mnafananisha iliyokuwa Mwanza nyeupe.
ilikuwaga Mwanza ndio
Ile
Ilikuwa
ile.
nyeupe, ile
Mwanza.
Ile ilikuwa Mwanza.
gari ni mpya imetoka South Africa ndio imeleta pale.
Na
Hapana, kila ndani soon tutakuona.
Nani atoke?
wewe
Wewe.
Mimi nije kwa mpumbavu huyo haramia.
Mama ndo haya mangamngamu.
utakuja una ujanja.
Kwa haramia huyo.
Diamond ana hela.
Babalevo mapele mangamngamu.
Mpumbavu huyo msanii wako.
Mbele
Diamond
Mpumbavu.
mangamngamu. Baba Levo.
Huyo msanii wako mpumbavu haniwezi kwa chochote. Ana hela gani?
Hapana.
Diamond ana hela kushinda mimi?
ana hela.
Ana hela gani? Mpumbavu wewe.
Nimeshuhudia message za
Diamond ana hela kushinda mimi?
We
Ana mikopo.
Mwijaku za kuomba hela.
Ana mikopo.
hawezi. Bosi wetu ana majumba kibao na
Nani
Nyumba sio za kwake.
unajua.
sio za kwa wapi?
Na kutuma,
Na
Juzi
na
anajenga
amenunua kiwanja Kawe,
kutuma.
kila siku.
amenunua kiwanja Kawe mbele yangu.
Mimi nawatuma nyinyi wawili, nawatuma.
Kawe. Kawe.
Kamwambieni Diamond hana hela kulipa na niko tayari kumkopa.
Yeah.
Afanye biashara.
Unataka kukopa? Si unakopa kila siku.
Ona kanzu amerudia.
Hii kwa sababu ame appreciate huku
Sio ame appreciate.
Wewe ni mwehu.
kutokana na mambo ya Yanga.
Chukueni mic zenu.
Tumemrejesha ndugu yetu Mwijaku katika timu ya wananchi. Atulie huko.
Ilikuwa ungesema.
Njaa ingemuua.
Ungesema.
Angekufa basi tajiri naye pia yuko TikTok. Tajiri
Jamani,
kuwa utulie huku uache ubishi.
Umerudi.
naomba tusikilizane.
Uwaga anabisha vitu ambavyo vinamkuta.
Yeah.
Kutoka Salamanda Tower, ambao jengo pekee kwa sasa hivi mjini litakuwa linapatikana huduma ambao hatukuizoea kuipata sehemu ya ghorofa ambao refu.
Hawa doctor. Yes.
Dr. Sweet tumeizindua leo nikiwa kama mwanafamilia wa GSM. Kama mwanafamilia wa GSM Silent Ocean, lakini ukiacha Silent Ocean
Ghafla amekuwa mwana wa familia.
Kilimanjaro Cargo.
Ghafla umekuwa mwana wa familia. Sasa tunaomba ndio utulie huku, hamna kuhangaika.
nimo ndani. Nasemaje?
Maana uchelewe kwenda Jangwa Sua kampuni.
Nasemaje? Na ngoja nimalize.
Bwana, na tumeambiwa kwamba hizi kanzu zetu za bei rahisi hazitaki, tunataka tuende tukavae kanzu panaitwa perfect
Ndio.
Kanzu.
kanzu.
Kesho tutakuwa pale.
Hizi za bei rahisi
Baibui ziko huko. Baibui yani nitaenda sambamba na nyinyi.
kanzu ya Mwijaku
Sitataka mbambamba, nitaenda sambamba na Baba Levo.
ilikuwa ni nyeupe mpaka imekuwa rangi ya maziwa, ishakata rangi.
Na ndugu yangu mwaka jana tulivyofuturu alikuja na kanzu hii, mwaka huu na kanzu hii, anakwenda kuifukia.
Ndio maana tumeambiwa tukachukue, naenda kuifukia, tunaenda kuchukua perfect kanzu.
Nikumbatie, nikumbatie.
Perfect kanzu. Bwana,
Mimi nimemkaribisha kwa sababu karudia kanzu.
mimi ni wa hapa.
Tajiri alikuwa hamtaki, arudia kanzu.
Ngoja, mimi ni wa hapa. Mwijaku alikuwa na mdomo. Alikuwa na mdomo anaongea ongea na kila kitu. Leo tumemwombea radhi kwa tajiri, tumemwambia ni kijana. Alikuwa anaongea kwa sababu ya njaa, njaa ingemuua. Tumemwombea radhi na tumemrudisha kwa wananchi. Aje huko apate riziki. Na tajiri katoa go ahead.
Kabisa.
Kuanzia mwezi huu unaokuja Mwijaku anarudi kwenye payroll ya GSM.